Wafahamu hichi kitu kwamba kanuni ya Mungu anapotaka kuwatoa watoto wake kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine huwa anaruhusu maumivu. Ni watu wengi hawajui kwamba kuna baraka kubwa katika mateso. Ni watu wengi hawajui kwamba kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu anakuwa amekiweka katika yale mateso. Nataka nikuelezee leo kwamba Mungu ana kanuni moja ya kuwatoa watoto wake. Mungu ana njia mbili za kuwatoa watu kutoka sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Kuwatoa kwenye umaskini, kuwapeleka kwenye baraka. Kuwatoa kwenye laana, kuwapeleka kwenye baraka. Ana namna mbili. Namna ya kwanza ni kwa upendo. Hapa ni pale ambapo mtu unaamini kwa hiari yako. Mungu anamtuma mtu, anakuja kukushuhudia, anakuja kukuhubiria, unakubali kuanzia ndani ya moyo wako kwamba hichi kitu anachokizungumzia hii ni kweli kabisa. Unaamini na unaokoka, unamfuata Kristo. Hiyo ni njia ya kwanza. Mfano mtu mzuri kwamba akina Petro walipomuona Kristo, alipowashuhudia, alipoenda akaongea mbele yao, wakaamini kwamba huyu ni Kristo, wakamwamini na wakamfuata. Hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili ambayo hii ni common sana, ambayo inatumika wengi hawaifahamu, ni katika mateso. Hii ukiangalia wana wa Israeli walipokuwa Misri, wana wa Israeli walipofika nchi ya ugenini na wakapewa nchi ndani ya nchi ambayo ilikuwa inaitwa Goshen, ndipo wana wa Israeli walitulia katika ile nchi ya Misri. Sasa walipofika pale walikuta ni sehemu nzuri sana ambayo ina mazao, wakilima wanapata mazao mazuri, wanapata baraka nyingi, wakapata mifugo, wakaanzisha shughuli nyingi, wakawa wanaoa na kuoana, wakawa wanaendelea na mambo yao kama hayo. Lakini Mungu, kumbuka, aliweka ahadi kwamba wana wa Israeli watakaa katika nchi ya utumwa ndani ya miaka 400 kisha atawakomboa. Siku imefika, inabidi kuwatoa. Na ukiangalia wana wa Israeli walikuwa tayari wamelizika na yale maisha ambayo wameyapata pale Goshen. Wasingekubali mtu atoke Goshen aende nchi nyingine, kwa sababu fikiria tu, walikuwa tayari wameshajenga. Anichukulie mfano kama ndo sasa mtu amejenga nyumba nzuri, amejenga nyumba saizi maarufu sana huku ukanda wa juu kusini. Sana sana tunasema nyumba ya msauzi. Nyumba ya hadhi ya juu, nyumba ambayo labda amegharimu hata milioni 100, ametumia milioni 50, umeona? Ana magari, ana kampuni, ana vitu vizuri sana. Alafu leo hii wanakuja kukuambia kwamba inatakiwa uviache hivyo vyote utoke, si ndio? Utoke, uache nyumba yako, uache magari yako. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu ambacho kwa kuanzia tu ni kitu ambacho kisingekuwa sawa. Kwa hiyo Mungu ili kuwatoa wana wa Israeli, hapa haikuwa maana ya upendo. Aje aanze kuambia jamani tokeni, acheni, acheni, acheni hiyo msauzi. Hapana, isingeweza kukaa sawa. Lakini ilibidi Mungu atumie namna fulani, si ndio? Atumie nguvu ya ziada. Kwamba kanuni ya Mungu kuwatoa watu ni kupitia mateso. Ilibidi amuinue Farao mwingine ambaye hana upendo, awatese hawa watu. Nikwambie, hata kama ulikuwa unakaa sehemu kwa mjomba au kwa anti, labda kwa ndugu yako ba mdogo, whatever the case, yoyote yule ambaye ulikuwa unakaa naye. Sasa ikatokea mjomba alikuwa anakuletea zawadi, anakupa pesa, anakuambia mwanangu fanya hiki, mwanangu fanya hiki, na unaona kabisa hii ni kweli na unafanya kwa sababu ulikuwa kabisa unaona kabisa hizi ni baraka ambazo mzee alikuwa ananipatia. Sasa ikatokea mjomba akaacha kukupa zawadi, akaacha kukujali kama alivyoona kujali mwanzo, akaanza kufanya vitu vingine vingine tofauti tofauti ambavyo ni kinyume na vile ambavyo alikuwa anafanya. Anataka kugawa zawadi, anawaita watoto wake, fulani njoo, fulani njoo. Wewe haupewi zawadi. Hapo ndipo utapoanza kuona kwa nini nyumbani niliua? Nyumbani nilikosea au nimefanyaje? Unaanza kutafuta namna fulani ya kurudi wapi? Nyumbani. Kwa wana wa Israeli walipoona mateso, kupigwa, ile ladha ya misauzi waliokuwa wamejenga haipo. Kama una gari, gari haliendi, nakwambia. Shughuli haziendi, kampuni haiendi. Rais amebana mfumo. Kwa watu wakaona, sasa ya nini tuendelee kubaki hapa? Ndipo wakaanza kufanya maombi. Sawa. Ndipo wakaanza kumuomba Mungu. Na baada ya kumuomba Mungu, Mungu akasikia kilio chao. Kwa hiyo kanuni mojawapo ya Mungu kuwatoa watoto wake ni kuingia katika matatizo. Kama kwa upendo umeshindikana, labda utakuwa umehubiriwa, umeshuhudiwa habari za Kristo, alafu ukuamini. Sasa Chunguza, huenda mateso unayoyapitia, magumu unayoyapitia ni wito. Mungu anakuita njoo kwangu. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja bila sababu. Hebu fikiria. Kuna kitu ambacho uliambiwa kuhusiana na Kristo ukakataa. Kuna namna ambavyo ulialikwa kwenye mwaliko ukakataa. Basi, kwa sababu umeelewa. Mungu akitaka kuwatoa watoto wake, kuna namna ya kuwatoa, na moja ya kanuni ya kuwatoa watoto wake ni kuwatoa kupitia mateso. Kama upendo umeshindikana, basi ndugu yangu tutaingia kwenye vita. Tutapigana haswa mpaka iwe. Basi yangu ni hayo.